Mimi nina a double identity, ndio politics kidogo, lakini human rights zaidi. So mimi jina langu ni Michael Nato, na mimi kivyangu pia nina Social Justice Center inaitwa Haki Kenya Organization, lakini mimi ni wale pioneers kwa sababu tulianza na uhaki na usawa, ndio? Na Bwana Olal, waona hii mashangilio ambayo mwashangilia hii ni vile tu mimi ni local hero kimpango, si ndio kweli? Lakini mahero ni kina Olal. Olal yule ndiye alitupatia hii concept ya Social Justice Center. Tukashikana na kina Salim, tukashikana na kina Jane Mwandebu na kina Rama, tukaanzisha hii shirika. Lakini kwa sababu ya penetration, Social Justice Centers ziwe kila mahali, nikaanzisha nyingine na bado tuna partner na ndugu zangu kikamilifu kuhakikisha haki inapatikana. Na mimi I want to confirm to you Bwana Olal na hao wote ambao wako kwenye hii meza, kwa sababu leo masinia wote mentors wangu mlibaki kuniletea tu Mwalimu Omboki bwana. Yeye ndiye alibuild ile consciousness kabisa kabisa, pia human rights yangu. Kina Salim na kina Jane ni human rights defenders wa kikweli, I confirm to you, kwa sababu hawa tushapigania haki pale, watu wanataka kudhulumiwa ardhi zao, tunapewa pesa tunakataa. Ni ukweli ama ni urongo? Na hata kuna wengine hapa ndani pia, nyinyi ni activist kivyenu. For you to qualify kuwa activist, bora tu usiwe serikali na usiwe tajiri hao wakubwa wakubwa, na ujitokeze utetee watu wako. Ni ukweli ama ni urongo? Naelewa kina Mama Rehema hapa, kina Sindano, watu ambao ni wadogo lakini wametetea kule Mwatate. Ni ukweli ama ni urongo? Na sisi pia want to confirm to you, hatuna uadui wowote na serikali. Kazi ya civil society ni kucomplement serikali, kujalizia, si ni ukweli? Kwa sababu serikali ina obligation ya kutupatia sisi services, si ni ukweli? Lakini pale pana shortage, sisi tuwajalizia, na ndio maana Madam ACC huyu tushashirikiana tukipeana basari. Ni ukweli ama urongo? Si ni ukweli? So sishangai hata huu uhusiano mzuri ambao uko hapa, kwa sababu pale mahali serikali itakuwa yataka push kidogo, hawa watajalizia. Social Justice Center hapa Kenya imeanzishwa kina Olal kule Mathare, sisi tukawa copycats, lakini tulikopi vizuri, si ile ya mtihani ile, lakini concept ilianza Ulaya, Amerika kule, kwamba kuwe na mahali ambapo mwaweza kwenda ili mshughulikiwe, mpewe habari ili mjielewe. Watu wangapi hapa tushawarifaa huku na kule? Si wengi. IPOA tusharifaa watu for your information officer, ndio? Polisi ukiona pengine humuelewi elewi, nenda kwa seniors wake. Ukiona bado amekaa wrong kabisa, unaenda kwa IPOA na utaona kama haitashughulikiwa. KNCHR ziko hapa, ndio mashirika kina Khelef wako hapa, kina Khalid wako hapa. Leo ni siku ya human rights, hata singealikwa kama mwanasiasa bwana. Leo siku yetu bwana, lakini sitakuwa mwingi wa maneno. Mimi nawaomba ikija kwa siasa pia jueni majukumu ya kila mtu. Pengine pia mwawachosha sana hawa viongozi kwa sababu umemfuata na jukumu ambalo sio lake. Na mimi naomba kitu kimoja, sisi katika human rights huwa tunasema rights zina responsibility. It's your responsibility kujua haki yako, si ni ukweli? Ukishajua haki yako, ushajua sheria inasema nini, ndio utajua pengine usefulness ya mbunge, usefulness ya MCA, kwa sababu unaelewa wafaa uende ukamdai nini, si ndio kweli? So ikija huo wakati wa siasa tutajieleza, kwa sababu basi niko Kipevu wote. Sasa naomba kura ya nani, lakini naona mmeingia ingia huko, si ndio? Lakini ikija hiyo wakati tutaongea na tutapatiana mwelekeo. Kwa hayo machache, nashukuru waliokuja na kila mtu, asanteni sana.